Yaani mtoto wetu uliuza.
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Wapi?
Nani? Nani?
Wapi?
Uliuza mtoto wetu.
Mtoto wapi?
Shida yako ni gani?
Ako wapi Joy?
Wewe bwana, unajua mimi ni nani?
Joy ako wapi? Joy ako wapi?
Mimi sitakuachilia.
Wewe bwana.
Nani? Shida yako ni gani wewe?
Wewe.
Shida yako ni gani? Si useme mtoto ako wapi?
Mnataka kwa sasa nibadilike.
Si useme mtoto ako wapi nani?
Au mnataka aje?
Nani? Wacha kutuzungusha hapa hivi.
Wewe bwana, mnataka aje?
Nani?
Siwezi.
Nani? Hakuna mahali unaenda.
Siwezi.
Madam tulia.
Hakuna.
Mtoto wetu.
Oya.
Nani, si useme tu ulipeleka wapi msichana wa wenyewe?
Mtoto mgani? Wachana yeye, hakuna.
Msichana
Wachana na huyu. Wachana na yeye.
unatoroka, si ndio? Nani? Chukua kamera ukuje, chukua kamera ukuje. Chukua kamera.
Mama tulia, tulia, tulia. Tulia, tulia mama. Tulia guy. Na mamori huku nje we. Iza, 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 iza. Iza, iza. Tuende tukae mahali, tuende tukae mahali. Ah, iza, iza, iza. Ah, pole, pole mama.
Joy, forgive me.
Pole, pole mami.
Joy, nisamehe.
Wewe. Pole, pole guy.
Mimi nilikupeana, sikujua utauza mtoto wetu.
Ah, sasa mmerudi tena, nilidhani mshaenda.
Ah, ulidhani tumeenda madam. Amekwambia ukweli?
Hajaniambia, anashinda akinizungusha akiniambia mtoto ako karibu, mtoto ako wapi.
Mtoto ako wapi?
Mtoto ako kazi.
Ah, tufanye hivi before ushikwe, si ati tuko peke yetu, kuna maskari wako hapa na wengine wako hapa na wengine unasikia watu wakiongea pale, si ndio?
So bro, tulia tu,
Sijakataa.
Sio tuko peke yetu.
tulia.
Tuende pale tuongee.
Ehe.
Hakuna kufurutana tumekosana hapo.
We nyamaza, nyamaza, na naongea na mama.
Hiyo ni uongo. Anaongea uongo.
We nyamaza, nyamaza, naongea na mama.
Anaongea uongo hapo, siwezi kubali. Hiyo ni uongo.
Wacha nikuambie, kuko na kitu natusunguza nayo.
Kulinga. Ehe.
Mtoto kampeleka kazi, na hiyo kazi hata hatumi chochote, na tena hatuongeagi na yeye. Nawezaje kufiri vizuri saa ile ninasikia mtoto wangu simuoni na ninamuwaza.
Mimi nilisema ya kwamba sasa unaniachia mama.
We usiamshe hasira zangu, ongea na mama.
Sasa badala kukaa hapa tuongezi wote tu.
Hi guys, yeah, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you for the time and huwa tunaanza kusema God is good all the time and all the time God is good and that is nature. Yes, now we are here. Kate, I think roho yako imeanza kutulia kwa sababu mama amefika, si ndio? Na si tukiwa na wewe hapa hatuwezi kuachilia at all. Nimekuwa nimekunywa maji kidogo. I think mam unaweza tu ingia kwa sababu umekuja nani? Mam, karibu. Karibu mam. Mam, pole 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 pole. Tumekuita hatukujua mambo iko namna gani. Welcome mam. Tumekalisha huyu unamjua mam?
Namjua ni ameoa msichana wangu.
Ni nani? Tumemkalisha chini. Ukiona mtu amekaa mbele ya watu wengi kumaanisha ako na makosa.
Asanti. Eh,
Na mimi sitaki kukuelezea makosa yako nayo.
mhm.
I think huyu si ni mtoto wako ama si mtoto wako amenidanganya?
Ni mtoto wangu. Ah, ni mtoto wangu.
Mamu unaweza ongea, anaweza kuelezea.
Mhm.
Karibu.
Nini kumefanyika?
Unashikia mamu simu karibu, ni mambo ya family issues. Mimi nitakusimama tu kando, ukiongea unamshikia hivyo hivyo, nitakufunza kazi kidogo. Sasa karibu, elezea mamu kila kitu.
Mhm.
Mama, si tulikuwa tunatembea, tukaenda kwa hoteli pale, tukakula, tukatoka.
Ehe. Mhm. Ehe. Mhm.
Vile tumetoka tukakutana na hawa watu wanakuanga na TV yao, wanafanya kazi zao.
Mhm. Mhm.
So wakawa wanatuuliza maswali, wanakuwa wanauliza watu maswali hivyo, kama mmeoana wanauliza, wanaangalia simu zenyu hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa wakaangalia simu zetu, vile wamekuwa wakiangalia simu, wakapata simu yangu iko na makosa, wakaangalia ya kijana yako, wakapata, tukapata meseji zingine hapo wanasema
Ehe. Eh. Mhm. Eh.
ati mlikuwa mnitumie pesa na mjamaliza kunitumia hiyo balance.
Mhm. Mhm.
Hiyo pesa mmevaa kunitumia juu huyo mtoto anatafutwa sana huku nyumbani, anataka
Mhm.
Mama, hiyo ni uongo.
we nyamaza, we naongea, nyamaza,
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo mbaya sana. Hiyo ni uongo.
Sikiliza kwanza niambiwe. Sikiliza kwanza
nyamaza,
Hiyo ni uongo.
nielezewe ndio
nyamaza kwanza, nyamaza,
Hiyo ni uongo.
nisikie juu sijui kenye ninaitiwa.
usiongee nikiongea wewe, nyamaza, nyamaza, niongee na mama.
Hiyo ni uongo. Na hiyo sitakubali. Hiyo ni uongo.
Nyamaza kidogo kwanza niambiwe, alafu nikiambiwa ndio nao rudi uongee.
Lakini siaongee mambo ya ukweli basi.
Si sasa kwanza ungojee kwanza nielezewe.
Sawa.
Unajua niko na uchungu kidogo na sijui ni uchungu wa nini juu nimeitwa haraka haraka na nimekuja, sijui ninaitiwa nini na kuko na kitu nilikuwa nataka niambiwe na sikuambiwa. Sasa ngojea niambiwe juu ninamsikiliza kwa polepole. Mm.
Saa mam vile wameangalia simu yake wakapata wako na hiyo message ameandikia mtu anamwambia, unajua huyo mtoto anatafutwa sana huku nyumbani, ni miezi 4 imeisha tangu tumemfungia na pesa yangu Si 1.9 M hamjanimalizia kunilipa.
Mm. Aha. Mtoto gani? Aha. Mhm. Mhm.
Nikamuuliza ni mtoto mgani, akachukua simu yake mbio mbio, akachukua simu au akajaribu
Mhm.
Hiyo ni uongo.
kumshika.
Ehe.
Hakuna kufurutana tumekosana hapo.
We nyamaza, nyamaza, naongea na mamu.
Hiyo ni uongo. Anaongea uongo.
We nyamaza, nyamaza, naongea na mamu.
Anaongea uongo hapo, siwezi kubali. Hiyo ni uongo anaongea.
Nasema nyamaza,
Hiyo ni uongo.
Sasa kitu kwanza
nyamaza,
Hiyo ni uongo.
kidogo kesi, hebu nielezee kidogo, akili zangu sijaingiwa na kitu. Hebu nisikie kenye unaongea, nyamaza kidogo kwanza nielezewe, niingie hiyo maneno ijaniingia.
Lakini sijajaribu kuongea mambo iko ya ukweli.
Si ndio?
nyamaza.
Ngojea kwanza, nitaambiwa na watu watatu, si uache kwanza nielezee. Akimaliza kunieleza utaniambia.
Wakati hawa watu wameangalia simu yake tukapata hizo message, akasema ye, nikamuuliza huyo ni mtoto mgani ametafutwa miezi 4 nyumbani?
Mhm. Mhm.
Niwasema huku nyumbani ametafutwa miezi 4.
Mhm.
Nikachukua hiyo simu kwa nguvu, nikajisomea hizo message juu nilikuwa naona kama huyu mwenye anasoma message anadanganya.
Ehe.
Nikajisomea hizo message kwa nguvu, nikaziangalia, nikazisoma.
Eh.
Akachukua simu yake mbio na akaepa.
Ehe.
Akatoka mbio, akamkimbiza, wakamshika, akakimbia, akatoroka, akaacha amewatupanisha chini na akaenda.
Mhm. Ehe.
Nikamuuliza huyo ni Joy, ni mtoto wetu, hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kuwa
Sasa atakuwa yeye ataongea, mimi sitaongea ama
Hebu
amefanya hivyo.
itakuwa aje?
Na si unyamaze
nimuulize, kuko na kitu
Ataongea na mimi
kwanza.
sijaelewa.
hapo lazima tuongee tusikizane.
Hebu kidogo nyamaza nisikie. Nimuulize, huyu ni mjukuu wangu anaongelelewa ama nini? Unajua hapo sijaelewa.
Si ni yeye, hakuna mtoto mwingine ametafutwa
Sasa sikia niwaambie.
Hapo nasikia maneno mawili
miezi 4.
Sikia.
tofauti. Ni nini?
Mchukuu alienda kazi. Mchukuu alienda kazi. Si eti mchukuu alienda kazi ya nyumba.
Akaenda kazi gani? Ehe.
Wakati nilikuletea fomu tukijaza tukiwa sisi wote ya mtoto, wakati ulisema mtoto wangu atafutiwe kazi, mchukuu wangu atafutiwe kazi.
Eh. Ehe. Ehe.
Mimi nikakwambia niko na kampuni inapeleka watu. Sasa wakati nilipeleka ukajaza hiyo fomu.
Na ukaniletea fomu, sikatai, ukaniletea fomu hapo, sikatai, na nikajaza fomu, nikaandika jina yangu na kila kitu na nikaweka signature.
Hata bibi yangu huyu msichana wako pia akajaza.
Eh.
Pia akajaza hadi mimi nikajaza.
Mm.
Sasa wakati tulijaza nikapeleka hiyo fomu huko. Sasa wakati nilipeleka fomu huko, si wakaniambia kaa tutakuita wakati majibu yako itakuwa imetoka.
Mm.
Si nilikuja nikawaelezea hivyo na tukakaa tukasubiri.
Wacha nikuulize kitu. Unajua hapa kuko na maneno mnatusunguza na hii maneno ijaniingia. Niulize, huyu mtoto amekaa miezi 4, si ndio?
Hapana. Ehe.
Apigangi simu, aongeangi. Unajua huwezi kwenda pahali angalao na usipewe simu kama hii upige.
Sasa mama, hiyo sio issue yangu. Hiyo wacha nikwambie mama.
Unajua hiyo ni kitu hata mimi nashindwa.
Sasa unajua kuna laini inakuanga huko ya kupiga simu.
Eh.
Huwezi enda na laini ya Kenya alafu ufike huko useme tutapika tu na hiyo laini huku. Haitaingiana.
Unajua kuko na maneno nimesha, yani kuko na siku nilikaa hivi nikiwa nimelala nikaota, na niliota huyo mtoto wangu ameuzwa, na sasa nikashindwa ameuzwa ama ni vile nilikuwa nimelala hivi nimeona, nikarudi nikakaa kidogo, nikarudi nikalala, nikaona ile ndoto tu inaniingia, nikaota nikaota nikaona ai, mtoto ule ameenda ameuzwa kwa Illuminati hapo, na sikuelewa. Nikapigia msichana wangu simu, akaniambia mtoto namwambia umpigie simu taki. Sasa niambie maneno mawili, maneno ikiwa mtoto kwenye ulimpeleka, tunataka mtoto na tutaki kuongea.
Si eti sitaki. Mtoto si eti ameuzwa mama, mtoto hajauzwa.
Amemuuza,
Mimi
Wacha
amemuuza.
nikiambia mtoto ameuzwa itakuwa aje?
Umeuza huyo mtoto kwanza, wewe
nyamaza
Mtoto hajauzwa.
umemuuza, wewe umemuuza.
kwanza, mtoto hawezi kaa miezi 2.
Hiyo
Wacha
Unaenda wapi? Kaa hapa, hakuna mahali unaweza enda, hakuna.
yenye huyu msichana wako anaongea ni mzuri. Hiyo sio mzuri. Huyu msichana wako anaongea vitu vingine.
Kaa hapa, kaa hapa kwanza, kaa hapa, kaa chini, kaa hapa,
Mimi nimekataa. Mimi nimekataa. Hata kama ni mimi,
Wachia
kaa hapa,
hiyo
maneno watu wachia.
kaa hapa, kaa chini,
nayo nakataa.
Nataka
kaa
Hiyo nayo
unielimishe
chini kama
nakataa.
kwa
Siwezi
unataka tuongee vizuri,
rudi penye ulikuwa.
huyu hii ni tabia gani?
kaa chini kama unataka tuongee vizuri, kaa
Hii ni tabia gani mama?
Rudi kwenye ulikuwa umeketi.
chini, kaa chini, kaa chini,
Wewe umekuja msichana wako ananiongelesha vile anataka na hii
Sisikii na sisikii vizuri vile unaongea hivyo.
kaa chini, ni juu ya mtoto wetu.
sijakataa.
Nataka
Hii huyu ni msichana wako, badala umwambie kwa mpole
Kaa chini
hapana,
bwana, kaa chini tuongee.
tuongee, anakuja
tunataka mtoto. Hebu
Si
kunivuruga mbele ya mama
kidogo
ukae chini
yake.
kidogo kidogo, hebu kaa mzuri, hebu kaa
tuongee.
Hebu
hapa ulikuwa umeketi.
Kaa chini tuongee.
sitakaa chini tena,
Tunataka hiyo maneno tuelewe.
Kaa chini, kaa chini
siwezi kaa chini tena kulingana
Tuko hapa
kama unataka
na venye
nani?
tuongee.
Tuko
mnanipeleka, siwezi kaa
Kaa
hapa kwa
chini.
chini, shika hii simu yako.
utaratibu nani? Kaa chini.
Tunakupea unasikiliza, alafu na
Tafadhali kaa chini.
Kaa chini.
Siwezi kaa chini.
Nani kaa chini?
Siwezi kaa chini.
Kaa chini tuongee.
Huyu ni mama mkwe.
Huyu ni mama mkwe, lakini
Kwa heshima
Kaa
kulingana venye
nani?
chini.
msichana wake ananipeleka,
huyu
Mama leta hizi.
hiyo sio heshima mzuri.
hata ana heshima huyu, hata heshima ana.
Nishikie hizi huku nani? Nishikie huko. Direct niweke. Nani?
Hakuna
Nishikie hizi. Shikeni hizi.
Kaa chini kama unataka
Wewe shika.
hivyo ndio unafanyanga mama yako.
tuongee. Kaa chini.
Umekuja nimekaa nimetulia, lakini kulingana
Mama
Niulize, hivyo ndio
venye
wewe ni mtoto wetu.
unafanyanga mama yako?
msichana wake ananipeleka, hiyo kitu
Hakuna kitu, kaa chini.
Mzazi ni
inaleta shida.
Kaa chini tuongee.
wa kupewa heshima.
Nimekaa
Ungenisikiliza na
Ukae
Kaa chini usikilize
nikasikiliza.
usikilize mam.
mama.
Sasa nitakaa na msichana wake ana
Sikiza.
Kaa chini
heshima mbele ya
Haya nani? Haya tufanye
usikilize mama.
mama yake kwangu.
hivi. Haya tufanye hivi. Kwa heshima zako keti kaa. Keti kaa. Haya. Kaa chini, kaa chini.
Siwezi kaa kulingana, nitakaa kwa heshima ya mkubwa.
Kaa chini. Si ndio si ukae.
Nilikwambia huyu mtu anataka kupelekwa polisi.
Kaa chini. Haya, mamu kaa basi.
Hata asingekuwa
Haya.
Polisi ya wapi?
hapa.
Sitetee ukiwa hapo. Mamu, kwa heshima zako, mamu naomba ukae.
Sasa mama, kwa heshima yako, mimi niko na heshima na nimekupea heshima.
Sitaki kukaa juu ya uchungu. Nasikia niko na uchungu mwingi juu ya hiyo mjukuu wangu simuoni.
Mimi nimekupea heshima kulingana vile tumekaa na huyu mtoto wako hii miaka yote, Hatujai kosana akakuja kwako kukuelezea tumekosana.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu mtoto wako, huyu mjukuu wako mwenye nimepeleka kazi, haezi tuma tukoseane heshima.
Mhm. Wacha nikuambie, kuko na kitu natusunguza nayo.
Kulinga. Ehe.
Mtoto kampeleka kazi na hiyo kazi hata hatumi chochote, na tena hatuongeagi na yeye. Nawezaje kufiri vizuri saa ile ninasikia mtoto wangu simuoni na ninamuwaza.
Mimi nilisema ya kwamba wako vizuri. Tukae tusikizane, huyu msichana tutapanga siku, hata kama ni kwa polisi tutaenda sisi wote.
Hapo sisiki, hapo
Alafu twende mpaka kwa ofisi.
Hiyo pesa unadai ni ya nini?
sisiki, hapo sisiki kwangu, hapo sisiki.
Mamuuliza huyu mtu hiyo pesa anadai ni ya nini?
Simusikie kwanza niwaeleze.
Hiyo
Umewahi kuona amekuletea kitu kwa nyumba? Unajua anaweza kuwa anadai ni kazi anafanya, na hii sio kazi. Hiyo pesa mingi sio yenye anapewa kazi.
ameandika vizuri akasema yeye akipeleka msichana mmoja anapatanga 300,000. Na hiyo siku alikuja na akanionyesha hiyo pesa akaniambia nyamaza naongea.
Mama, umeipiga simu nikakosa kutumia kitu.
Alikuja akanionyesha hiyo pesa
Umeipiga simu nikakosa kutumia kitu.
Hiyo sikatai.
akaniambia hiyo pesa ndio hii.
Unajua sasa, wacha tunaongea na huyu na ninaongea na wewe.
Si ninakutumianga kitu ukinipigia simu
Najua wewe nilikuwa nimekuweka ukiwa mtoto mzuri, na saa hizi wewe sio, na saa hii nimeona yani hata roho yangu imechafuka, hata sitaki kukusikia,
sana.
Hiyo pesa
hata sitaki
Sasa ile kitu yenye
anadai ni ya Joy.
kukuona mpaka siku yenye utaniletea mtoto wangu.
itakuwa, ile kitu yenye itakuwa, si ndio nimesema sasa ile kitu itakuwa, mtanipea nafasi nitafute mtoto kulingana venye mtoto ameenda.
Hakuna nafasi tunakupa ingine. Nataka mtoto wangu leo, na ikiwa sio hivyo hapa hatupelekani vizuri. Lazima hii ni police case na nitaenda kustaki, na utaniletea mjukuu wangu, upende usipende, mjukuu utaniletea.
Mimi sijakataa, hata ukinishtaki, hata ukinishtaki, hata ukinishtaki, hata leo hata kesho, mjukuu atakuja anakaa maisha yake kulingana venye alikuwa amekaa huko. Sijamuuza mtoto, ako kazi. Mimi siwezi kubali kitu yenye iko nayo,
Hiyo pesa unaongelelea, mi mama niko kwa hiyo
Hapa hapana,
siwezi kubali,
pesa anaongelelea.
hapana, hakuna mtoto ana
siwezi kubali, hiyo siwezi kubali.
Hiyo pesa anaongelelea anasema aje? Anasema huyo mtoto anatafutwa sana huku nyumbani, na mnajua mmebaki na balansi yangu ya 1.9 M, na mnajua mahali
Ile ni pesa ya biashara yangu,
hiyo biashara yenye anafanya sio mzuri, tunataka
tumemfungia, kuna mahali
hiyo pesa ni ya
kuijua.
wameweka mtoto
biashara yangu, hiyo pesa ni ya biashara yangu.
Hapana, tunataka kujua hii biashara na tunataka tuende polisi ndio wakuje wapeleleze tuone kama ni ya ukweli ama ni ya uongo, na ikiwa ni mbaya lazima utashikwa wewe na mtoto utaniletea.
Sawa, sijakataa juu mnanipeleka mbio, mnanipeleka mbio na mtoto atakuwa na mnanipeleka
Mjukuu ninamtaka,
na ako wapi?
mbio.
Kama huyo mwenye, mbona umefuta hizo
na unajua hiyo mjukuu ni mtoto
Aya,
message?
utaniletea.
ulisaini fomu ama hukusaini?
Yes, nilisign.
Ulisaini?
Hatukatai kwa hiyo,
Mbona aongei?
Mama, ulisaini fomu ama hukusaini?
hata mimi nilisaini, hatukatai kwa hiyo, tunataka mtoto.
Mbona hajawahi tutafuta?
Makaratasi sio mtoto, makaratasi sio mtoto.
Ulisaini fomu ama hukusaini mama?
Hiyo kitu usiishinde ukituambia, hata iingiani na mimi, haingii kwa akili zangu hiyo.
Mama ulisaini? Ah, na wakuuliza tu, wewe ni mama yangu. Ulisaini
Sitaki kusikia hiyo fomu, mambo za fomu.
hiyo form? Wewe ni bibi yangu.
Fomu sio mtoto, nataka mtoto.
Ulisaini hiyo form?
Tunataka mtoto anaongea, hatutaki mambo ya
Hata
Sijakataa, ulisaini hiyo
makaratasi.
wacha nikuambie, hata
form?
Yes, tulisaini aende akaongee.
tukifikiria wacha, hata tukifikiria huyu ndio amemaliza mama ya huyo mtoto, wewe ndio umeua mama ya huyo mtoto wewe.
Ulisoma vile ilikuwa inamaanisha ama ulisaini tu kusaini?
Vile ninaona kwenye unaenda kumuuza ndio uliuza mama yake wewe, hata sasa unataka kuuza hiyo mtoto.
Mimi siwezi ua. Mimi siwezi ua na mimi sio muuaji.
Unaona, hata unaendelea kukasirisha mama,
Mimi siwezi ua.
Nakwambia
Siwezi ua.
anaongea vitu zingine.
usinikasirishe, hata ile mali umeleta ninaweza kuirudisha kwako wewe, usinikasirishe.
Mama amekasirika lakini sasa mama, ukirudisha mali na mtoto arudi akiwa mzima, akirudi akiwa mzima, utarudi kuitisha hiyo mali tena?
Hata kenye umenipea naweza nitarudisha. Nataka mtoto kabla nifikirie mambo zingine, niletee mtoto, niletee mtoto, sitaki mambo zingine.
Ukisema unataka kurudisha mali, mtoto akuje.
Nilikwambia tumalize hii maneno, uongee ukweli kabla mama hajakuja.
Hapana, ila
Unasikia anaanza
Sasa unaona
sikiliza kenye unaambiwa,
kuongelelesha vitu zingine za
ile vitu mama
unangojea mwingine anaongea,
laana.
anaongea ni zile zenye wewe umeanza wewe ndio umetuma mama akuje hapa aongee vibaya.
nijibiwe. Unajua kenye umefanya wewe, umefanya
Na tuko na wewe hapa.
Na wewe ndio umenyamaza. Hao watu walikwambia sema ukweli kutoka
maneno yenye umefanya
Tuko na wewe hapa,
kitambo.
hainifurahishi, hainifurahishi,
badala unyamaze mama
Haya,
Uliambiwa sema ukweli kutoka
aongee, tuko na wewe hapa.
nisikize sasa.
kitambo.
Haya, nisikize,
hainifurahishi.
Tuko na wewe hapa.
nisikize. Sikiza. Sasa haya, Kate.
Sitaki kusikia juu huyu maneno yenye amefanya hainifurahishi.
Tuko na wewe hapa.
Nyamaza mama aongee. Nani nyamaza mama aongee? Sitaki kelele hapa.
Sitaki juu
Sijakataa, sawa.
Sitaki
anifurahishi.
Lakini sasa
argument hapa.
Huyu kuongea kwake anabishana, huyu anabishana.
Ukiulizwa unajibu, sawa?
uliza bibi yangu, ile fomu alisaini akiwa ameisoma ama alisaini tu ikaenda hivyo?
Wacha nikuambie, mtoto sio form. Form nataka mtoto sio form.
Mtoto atakuja.
Form ni kusain aende kazi na hakuenda, sio ni kumuuza ulimuuza.
Mtoto alienda kazi, si kuuza mtoto.
Kwa nini hutaki kuelewa?
Si kuuza mtoto, alienda kazi.
Kwa nini hutaki kuelewa?
Na wakati fomu ilikuja,
Hebu sikiliza vile ninakwambia, kwa nini hutaki kuelewa? Nataka mtoto sio makaratasi.
si mungesoma ndio msaini, ndio
Na si tulisoma,
Hiyo
mnaniara,
kwani ilikuwa imeandikwa
form
mnasema mimi niliuza mtoto.
tunamuuza?
fisha, yani nikificha
Iliandikwa tunamuuza.
Yaani mlikuwa mnasaini bibi mama ana shida.
ukatupatia form mbele na nyuma, unajua kenye umeandika. Sitaki kusikia hiyo kitu.
Bibi yangu sio umesoma mpaka university.
Hiyo sitaki.
Kwani kusoma tu fomu ndio usaini?
Hata ikiwa amesoma, hata ikiwa amesoma,
Na si tulisoma na tukasaini. Hii
uko na kitu ulikuwa
Na sasa
tulisaini juu tulikuwa
umeficha.
ilikuwa imeandikwa mtoto
tunamgaranta.
Sitaki kuambiwa, mimi sitaki kuelezwa
anauzwa ama anaenda kazi.
Ilikuwa ni kumgaranta na kumsimamia wazazi wake, next of kin.
hiyo maneno aliniambia. Nataka mtoto, nataka mjukuu wangu.
Wewe ndio unajua kenye kimekula mama yake juu umekuja kuchukua mtoto. Usitumalize
Na
Unasikia mambo
sisi wote.
ukamficha.
yenye mama anaongea. Wewe
Usitumalize sisi wote.
Wewe ndio unafanya ongea hivyo.
unasikia yenye mama
Ungekuwa
Nimekasirika juu ya hiyo
wewe unasikia yenye mama
umesema
umefanya.
anaongea.
ukweli.
Wewe ndio umemharibu.
Ungekuwa unasema
Wewe unasikia yenye mama anaongea.
Sitaki kusikia hiyo maneno.
ukweli.
Wewe unasikia yenye mama anaongea.
Sitaki, na hiyo nakuambia ni police case.
Wewe unasikia yenye mama anaongea.
Na sitaki kuongea na nyinyi. Nimekasirika, sitaki kuongea maneno zenyu.
Wewe ndio umeleta shida mpaka mama anakuja hapa na sijai jibishana na mama.
Sitaki kuongea maneno zenyu. Na nimeenda. Sitaki kuongea.
Wewe ndio umetuma mama akuje
Mama acha kuenda.
Nataka aende police case.
akae hapa atuongeleshe vibaya.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe ndio umetuma hizi shida
Mama acha kuenda.
Nimesikia uchungu, twende.
zote zimekuja na wewe.
Wewe nilikwambia sema ukweli kutoka
Nataka tuende police case tukaripoti na wewe.
Wewe ndio umeleta shida mama akuja
kitambo.
Tunaenda.
hapa.
Nimekwambia nitaita mama ukasema
Mimi
Utaamuka twende ama tuendi?
nimuite.
nilikuuliza tu vizuri.
Utaamuka twende ama tuendi? Tunaenda polisi. Hebu amka, tunaenda na wewe mpaka nipate mjukuu wangu.
Mimi nifuatane na mama mpaka polisi.
Tunaenda. Kwani ukichukua mtoto ulimchukua juu ya nini?
Hey,
Tunaenda.
mama unajua kwa lugha kwangu yani siwezi tembea na mama tunaenda polisi case na mama.
Sitaki kwako, hata mimi niko na kwangu, nataka mtoto. Tunaenda, tunaenda. Nikuamshe ama nitaka ni hebu kujeni, kujeni nyinyi, kuja, kujeni.
Hapana. Hatutaenda polisi tukiwa na mama.
Tunaenda.
Hatuwezi enda polisi tukiwa na mama.
Oh, mtaenda.
Mama atangulia kuenda, si tumfuate nyuma.
Tunaenda.
Lakini bibi yangu wewe ndio umeleta hii shida yote.
Tunaenda.
Ni
Hebu sikiliza hiyo
Wewe ndio
wewe, ni
maneno.
umeleta hii shida
Wewe ni
wewe, ni wewe.
yote.
Na mbona
bosi yake, si ndio?
Wewe ndio umeleta hii shida yote.
Wewe ni bosi yake. Hebu tuambie hiyo
kuna
Mbona umepikia bibi
maneno
ile kitu ina
yangu?
kama iko sawa.
recover.
Mam, okay, mam, sijakwambia mimi ni nani.
Iko sawa? Ehe.
So let me introduce myself.
Ehe.
Mimi naitwa Kito.
Ehe.
Na venye huyu msichana amekuelezea, mimi nimewakuta kwa barabara.
Ehe. Ehe.
Nafanyanga kitu inaitwa marriage check ama marriage sanitization.
Ehe. Ehe.
Yaani hata si marriage pekee, a lot of kama kuna mambo yoyote, si ndo tunaangalianga watu wanakaa aje, tuko aje.
Mhm.
Sasa mimi nimekuwa kwa shughuli zangu. Mimi nikawaona.
Mhm.
Nikasema nimemuona huyu na huyu, nikaona these are couples, wacha tuende tuwaulize hii mwaka ya 2025 watu wamejipanga aje na watakaaje.
Mhm.
So I tried kuwaelezea kenye mi hufanya, mi naangalianga simu za mtu, naangalia baba anakaaje, mama anakaa, na wakanielezea huyu anaendanga kazi ya nje akirudi, si ndio?
Mhm. Mhm. Ehe.
Hata huyu akaniambia kuna wakati pia ameikimbia nje akarudi, yani nje. Sasa nikawaambia so venye mnakaanga nje kuna trust issue kwa mapenzi yenu.
Mhm.
Wakasema wao wako sawa. So mimi nikawaelezea kama mko sawa, tunaweza check kwa simu zenu tuone maybe kuna mtu ana cheat, maybe mama akikimbia nje kuna mtu ameficha, ama wakati ameenda we umeficha mtu huku.
Eh. Mhm.
Wote walikubali tuangalie.
Mhm.
Mamu, sitadanganya. Kwa watu wawili hakuna mwenye alipatikana akiwa na mpango wa kando.
Ehe.
Kusema tu ukweli, kila mtu alipatikana akiwa msafi kwa upande wa analinda ndoa yake.
Ehe. Mhm. Mhm.
Lakini makosa ilipata huyu jamaa wakati kuna message zimeongea zikisema kuna msichana, huyu msichana tangu utupee saa hizi ni miezi ngapi zimepita?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah. Na huyu anadai pesa, kumaanisha kuna pesa yenye hawajampea. Simu huyu kijana iko wapi? Nilikuwa nimesema mweka and delete. Leta tuone. Nisomee mama message asikie.
Lete, lete.
Mlikuwa mmeweka kwa machine? Yeah, thank you. Mama, hii simu message ndio hizi hapa.
Mhm.
Sikiza.
Mhm.
Get to open.
Ulikuwa umefuta ukidhani hazitapatikana.
Mhm.
Tumerudisha hapa hivi.
Mhm.
Sikiza, sikiza.
Mhm.
Bro, ilifikiaje? Mi nimengoja sana. Huyu sasa ameuliza, mbona hamnipei balance?
Eh. Mhm.
Mlikuwa mmesema vizuri mtanipea 3 million.
Eh.
Since niwapee huyo mtoto saa hizi ni almost 4 months inaisha, mkanipea only 1.1 million.
Mm. Mhm.
Mbona hamtaki kunipea balance yangu?
Mm.
Ah, huyu mwingine, huyu Blues ndio huyu.
Eh, namuona, ninamuona.
Anaitwa Blue, Blue what?
Mm.
Hii jina sijui Blue. Utatuelezea Blue ni nani?
Eh.
Akamwambia aje, nitakujibu lakini tulikuambia uchange account tukutumie pesa, lakini wewe hutaki kuchange account.
Eh. Mhm.
Sisi hatutaki kujiletea shida, wafanye follow up, waangalie account zetu zinakufanyaje, zinakutumia pesa.
Mm. Mm.
Mama, si unajionea?
Ninajionea sasa.
Hiyo ndo message mimi nilipata kwa hii simu.
Najiona.
So ndo tunajiuliza huyu ni mtoto mgani wanadaiana na ni pesa gani wanadaiana na ni mtoto mgani amekaa almost 4 months na nyinyi mnasema kuna msichana alikuwa amepelekwa nje for what?
Mhm.
For 4 months.
Kuko na mjukuu wangu alipelekwa kazi na huyu na akakuja akalete fomu na nikaisaini na akapatia bibi yake naye akasaini, akaniambia mamu, hapa hujaweka signature, si mimi nikaweka na akaenda nayo. Kutoka hiyo siku sijapata mjukuu wangu, na ndio nasikia nimeulizwa, nimeitwa na huyu na simu akaniambia mam kuja, nikamuuliza kwani kuko na ubaya? Akaniambia mam kuja, kuko na issue iko hapa.
Iko hapa.
Na mimi nikakimbia, hata nilichukua motorbike nikakuja nayo. Kufika hapa, badala anipee maneno mazuri, mtoto nitakuletea kesho, hata masaa hii anakuja kuniambia mambo, sijauza mtoto yako, sijui nini nini. Sasa nimemwambia siongei maneno mengi, nataka mtoto. Hata hiyo mtoto yangu penye mama ya huyo mtoto kwenye alienda ni yeye anajua. Alikufa kwa mambo ieleweki, hata ieleweki, hata mimi nikashindwa, mtoto
Nasikia ati aligongwa na gari.
Ni wewe unafanya,
wangu hakuwa,
Sasa it means huyu ndiye
nyamaza.
nikashindwa.
Sasa mimi nafanya
anaweza kujua kifo cha mama ya huyo mtoto.
Huyu anajua hiyo maneno yote na simuachi huyu, simuachi huyu.
shida mama. Wakati gari iligonga semeji yangu, mimi nilikuwa huko.
Wewe nyamaza.
Wacha kuongea semeji na nini na nini. Tumekuja kwa mtoto yangu na sitaki unipee maneno mingi, nataka mtoto, nataka mtoto, nataka mtoto, nakuambia nataka mtoto, ninataka mtoto, ninataka mtoto, sitaki maneno mingi.
Mama, kuna vitu zingine unaongea zinakuwa mbaya. Jua ni mama na kuheshimu, nimekuchukua kama mama yangu, sasa wewe ndio uko karibu. Mjukuu wako nilikwambia utapata, Lakini
Nitapata siku gani na nikikuitisha mjukuu uleti, nikiuliza ako wapi usemi.
Huyu mtoto unasema ati penye wamemfungia inaweza kuja kujulikana.
We, mtoto amefungia wapi nani?
mtoto amefungiwa wapi?
Wamefungia wapi?
Mtoto amefungiwa wapi?
Wapi? Wapi? Mtoto hajafungiwa.
Mtoto amefungiwa wapi?
Mimi sijui mtoto amefungiwa.
Umeandika hivyo kwa message.
Na mbona mumeandikiana na pesa gani unataka?
Mimi mtoto sijui mwenye amefungiwa.
Unajua huyu jamaa we,
Na hizo pesa tunataka kujua ni
Mimi
Mmeandikiana,
nini.
sina mtoto.
umeandika aje vizuri
hebu toa hii koti.
Sina mtoto.
ati asikuja
Mimi
Hiyo kadi yake
kujulikana hapo penye
sina mtoto. Hata mkifanya aje,
ni hiyo kadi
ameandika.
mimi sina
yake
Bro, unajua kuna mchezo
mtoto.
Hebu toa hii koti, toa hii koti.
sana.
Ah, hakuna.
ni atupatie
Unajua ni
Ndio hii.
Toa hiyo koti.
serious.
Huwezi tuvalia hapa koti.
Kama mama ni serious,
Mnataka kuninyang'anya?
sijui hata hajanipatia
angekuja.
Tafadhali tuelezee mtoto ako wapi?
mjukuu wangu.
Tumefanya hivi, nimewaambia nyinyi kama wakubwa na mbele ya mama na mbele ya bibi yangu.
Hiyo ni
Nimewaambia tufanye hivi, mnipe time twende na nyinyi kwa ofisi. Leo ni Saturday, wanafunganga saa 6. Twende na nyinyi kuanzia Monday, twende kwa ofisi, niwapeleke kwa mkubwa yangu awapee namba kama mnataka namba ama kama mnaitisha mtoto. Juu mtoto bado angali. Mimi siwezi uza mtoto.
Mama, sikiza one Kate.
Hii ni polisi.
Wewe ndo unaweza ongea, ongea, mama ongee, tukue na uamuzi. Mimi sasa nafuata kenye mnasema. I don't trust this one.
Wewe unatupea story za
Hata mi simuamini.
Kate, you are here. Kate, ongea umalizie.
jaba hapo hivi.
Mama ongea amalizie. Kama ni kulala ndani alale ndani, tungojee Monday.
Mimi hata sitaki
Eh.
Mi nasema tumpeleke ndani, akae ndani mpaka hiyo Monday vile anasema.
maneno zake.
Akikaa ndani mpaka hiyo Monday vile anasema, tutoke naye na maskari hiyo Monday, tuende mpaka kwa hiyo ofisi yao, tufuatilie kuanzia hapo, tujue mtoto ako wapi na tujue hizo message.
Eh. Yeah. Tuende mpaka kwa hiyo ofisi ye. Eh, tujue hiyo ofisi ni gani
Hiyo simu yake msimpatie.
na tujue hizo message. Hii simu siwezi mpea.
Usimpe hiyo simu na umeweka anti delete. Usiweke hiyo, usimpe hiyo simu. Wacha hizo messages ziende ziandikwe kwa OB.
Hii simu siwezi kupea.
Aseme huyu mtoto wanasema ati itakuja kuleta shida penye mmemfungia na mjanimalizia balance.
Na alipelekwa sababu gani?
Amefungiwa Kenya, amefungiwa Canada, amefungiwa nchi gani? Tujue, tufuatilie kuanzia hapo. Hiyo Monday huyu mtu akae ndani, simuamini kuanzia saa hii.
Ukaa ndani mpaka Monday.
Sasa
Labda mama ongee kitu ingine.
Mi nimesema hivi, nataka mjukuu wangu afanye vile atafanya, bora aniletee mjukuu. Na mimi akikataa kuniletea mjukuu wangu atalala ndani. Na kuanzia leo nataka aende ndani, na siongei mengi juu nataka aende ndani nipate mjukuu.
Nani?
Eh, bro.
Nilikwambia utalala ndani ukasema hauwezi.
Tuambie tukuongea story.
Sawa? I
mimi sasa
Tunaanza
think niko
sijakataa.
kutupigia story za jaba hapa.
namba ya fandi fulani hapa hivi. Wacha nimpigie nione huyo achukuliwe tu awekwe ndani. So from there,
Hata ndio
Jesus ni police case. Hii ni police case. Hii ni abduction manze.
akifika huko ataongea vizuri.
so from there ataongea.
Unajua sasa hataki
Na mom
Mimi nitaongea na nimeongea ndivyo
kuambia kitu, ataongea.
before
tutaongea.
Hapana, ukifika huko utasema
achukuliwe, sikiza.
Nitaongea kulingana vile mnataka.
mtoto.
Mam, usikuwe na haraka kwani nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo. Nataka tuongee kidogo. Na maybe tuongee na mtoto wako kidogo ama before you aende, nataka mnaweza take time muongeleshane naye.
Akikubali kuniongeresha na akikataa
Utaongelesha mam, tukupee
Wewe kuna story
sina shida, naye nampeleka ndani.
last chance.
Nitaongea kulingana vile mnataka. Mimi hata mimi niko willing kuongea na mama yangu mkwe.
Nampeleka ndani.
Juu ni bibi yangu, tuko naye na mtoto. Siwezi sema ati sijui nini nini.
Kama ni kuongea kuambia Kenya nakwambia.
Si hata unakaa hapo wewe pia ni bibi yangu.
Nataka kukaa karibu naye ndio niambie vile unataka
Mimi kama ni kuongea,
Hata pia bibi yangu akaa hapa.
niko hapa.
Hata kama mmenikalisha chini.
Nikae hapa na unauza mtoto wetu.
Si wewe ukaa hapa, bibi yangu anakaa karibu na mimi, hata kama atanifunga tutalala na yeye hapo penye nitakuwa nimelala.
Hapana, tutaki.
Kwani kuna shida?
Wewe
Mama ndiye ataenda nyumbani.
Hebu ongea wewe.
tuambie, tuambie.
Ongea kenye unasema.
Mimi nitalala na bibi yangu kwa seli. Si tutalala kwa seli lakini.
Kwani yeye ndio amekosea ama ni wewe umekosea?
Na nani?
Sasa utaniacha nilale kwa baridi peke yangu?
Si wewe ndio umekosea, sio yeye.
Sitaki ujinga wewe.
Aya sawa.
Sitaki ujinga.
Sasa mama iko hivi, mimi mtoto sijaiuza. Na hiyo kitu nimekataa.
sikiza uone.
Nimekataa hiyo kitu.
Nani? Sikiza, Kate, sikiza uone. Sijui kama if I may request. Sijui Kate kama unaweza. Okay, according to me, nani director, unaona aje tukirelease to Kate ndo mama akuwe na huyu kijana. Waongeleshane wakiwa tu wote wawili.
Ongelesha mkoro, ongelesha mama hapo.
Sasa unajua hii ni family issues. Na bibi yangu pia ako kwa hiyo familia.
Mbona hujamwambia ukweli wakati tulikupea chance umuongeleshe? Unadhani
Si nimejaribu kumuongelesha,
Ulikimbia ukaniacha.
sisi kusimama, sikiza.
nimejaribu kumuongelesha.
Unadhani sisi kusimama tujifiche tuwapee time muongeleshe tulikuwa wajinga?
Mimi sikujua kama amejificha, mimi sikujua kama amejificha.
Tulikuwa wajinga. But we gave you enough time.
Oh bro, kuna mchezo.
Mimi sikujua, juu wakati bibi yangu alinipigia simu, mama unasikia?
We gave, sikiza. Nani?
Alinipigia simu akaniambia wale wakora wamenitupa hapa na wamenipiga ikabidi mimi nichukue motorbike nikuje nimuone. Juu ni bibi yangu siwezi
Haya,
Na Sairi
muacha nje.
amepigwa. Venye unamuona amepigwa.
alikuja.
Amegongwa.
Sasa ndio nikafika hapo nikapata amelala hapo chini. Nikamuuliza, kwani uko nao wakora hapa? Akaniambia wako wapi? Wamenipika, wamenitupa hapa na kumbe ni dili walikuwa nayo, nikuja hapo ndio wanishike.
Amen.
Sasa wakati
Kwani kitu mzuri umefanya usishikwe?
sasa ungeniambia tu kuja ushikwe na nijilete juu sijauza mtoto.
Unawezaje kujileta kwa ubaya?
Ungekuja, si ulikuwa umeniambia ukuji.
Kama ni kitu ya kusikiza na kama ni kitu ya kujileta ushikwe, mbona alitoroka?
Unawezaje kujileta kwa ubaya?
Mbona ulitoroka? Mbona ulitoroka?
Mbona ulitoroka?
Unajua ile kitu ilifanya nitoroke, si kutaka niumie nirudishe bibi yangu kwa shida, juu tulikuwa kwa watu wengi. Nao watu wangenishika wanivamie, bibi yangu angerudi kujilaumu.
Sasa nikaona kulika ajilaumu ama mimi nijilaumu, wacha mimi niende basi.
Na wewe si unajua hujafanya mazuri, wewe hujafanya vizuri.
Hata waongea tu na mami, sitaweza kusikiliza ujinga kama huu.
Ndio najua ulitoroka juu ulijua ulikosea.
Shika.
Keti tufanye hivi. My people, thank you. I will talk to my fans. My fan. Sometimes let me give the chance. Msiniambie kito, okay, huyo mtu wacha tumpe chance. Let him talk to mom. Kama ata feel mom aseme, "Mom, tafadhali, let me speak the truth." Tutamuelewa. And if not, ataenda kudanganya mom na kumbeba ufala. Wacha tu achukuliwe. Si ndio, mom?
Ndio.
Wacha tu achukuliwe.
Mimi ile kitu iko.
Niambie ukweli,
Ongea,
Wacha tu achukuliwe.
akiniambia ukweli
ongea.
Sasa
Kate.
sina shida.
unaniachia mama.
Eh.
Si uongee na mam. We.
Sasa unaniachia mama.
We. Usiamshe hasira zangu. Ongea na mam.
Sasa ukaa hapa tuongezi wote tukiwa na mama.
Ongea na mnaongea wote, mimi nimekubembeleza
So unataka akue. So, wamekuwa hapa.
Si akae hapa niongee akisikiza yenye
miaka ngapi?
Wamekuwa hapo,
naongea.
Nilikataa
Si
umeshindwa kuongea.
kuongea ukweli.
akae hapa niongee mama akisikia pia
Keti wewe enda, wacha
We
akisikia.
tubaki na yeye.
ongea na mam. Na
Wacha
Sikiza nani?
Ai.
tubaki na yeye ndio aniambie ukweli.
ongea na yeye. Asiongeleshane na wewe tena.
Pengine kuko na kitu anaficha.
Na sasa ninaficha kitu gani?
Kuko na kitu unaficha juu hutaki kuongea bibi yako akikuwa hapa.
Si ati najificha ama naficha kitu. Bibi yake.
Ungeongea wazi ndio na bibi yako asikie.
Aya. Sasa ile kitu yenye iko mama, kama tutasikizana tutafanya hivi.
Eh. Yes. Mm.
Mimi sijauza mtoto wenyu.
Mm.
Haya, fanya hivi.
Mtoto alienda kazi.
Okay, fanya hivi.
Lakini sasa kama mtasema nimeuza mtoto.
Nani? Mam. Director, tuko sawa na light. Nataka niwapee enough time waongee. Bro, sikiza. Nakupea, amka, amka usimame.
Mimi sijakataa Ngupa sijakataa.
Amka usimame. Amka usimame nani? Umesimama?
Nimesema.
Weka hizi vitu zako hapa. Si niko na simu yako? Weka hizi vitu zako hapa. Weka hapa chini.
Sasa hapa nimeweka.
Nasema weka hapo chini. Umeweka hapo chini. Enda usimame pale. Enda hapo nyuma. Najua huwezi toroka. Director, kuja, kuja simama hapa.
Mama kaa hapo.
Director usinifuate. Nani? Sikiza honi. Hii mambo itakulalia. Simama hapa. Jifikirie. Kuja uambie mama ukweli hapa.
Sawa.
Kuja uambie mama ukweli. Hii kitu wewe umejua kesi ya watoto nani wewe?
Najua, lakini kusema ukweli huyo mtoto ako na 18 years.
Huyu msichana ako na miaka ngapi? Msichana ako 18 years na sister alisema ako 21.
Ameenda kazi. Wachana na huyu sister yake, huyo ni andi yake, sio sister yake. Huyo ni andi yake.
Sasa aya, si andiaka anasema ako 21 years.
Sasa unajua kulingana
Anasema alimaliza shule 2022.
2022 na huyo mtoto mimi nikianza kumlea si kukua hata nimeanza kujua 2023 form 4.
Alimaliza 2022 ama 2023? 2023.
Nikamwambia uende college, akasema ango sitaenda college. Hata alikuwa ananiita ango, siwezi uza mtoto.
Sasa fanya hivi, sitaki kuongea na wewe. Fanya hivi.
Wacha nisimama hapa.
Mama, unaweza torokea huku. Let me check.
Hata siwezi toroka kama nimeacha huko kila kitu, siwezi toroka.
Huwezi toroka. Huku kuna miiba, huwezi toroka. Sasa fanya hivi, kaa hapo. Nimekupea dakika ngapi?
Mbili.
2. Jifikirie. Ukirudi hapa, uambie mama ukweli.
Sawa. Wacha nifikirie kidogo.
Usikuje kutudanganya nani?
Siwezi wadanganya kama mambo imelemea, si mmesema tutamalizia mbele.
Usikuje kutudanganya. Nani? Riki kuja, peana kamera kuja. Riki kuja. Riki kuja. Kuja, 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 kuja. Simama na hii fala hapa. Simama na yeye hapa.
Mimi niko hapa.
Asitoroke, simama mbele yake, asitoroke. Simama huko.
Kiongozi, niko tu mbele yako.
Mpite kidogo. Simama hiyo side nyingine. Simama na yeye hapa. Nani? Nimekupea dakika 2 ufikirie, sawa?
Umenipea dakika 2, hata nimeona umenipea bodyguard. Niko sawa.
Na ukikuja hapa kuliko kusema ukweli nani, utajua wewe hujui wewe.
Sawa.
Mama, fanya hivi. Nataka utake time, muulize maswali kiupole kama mama.
Mm.
Na asiposema ukweli, wacha mama afike ndani.
Eh.
Mimi nimempea chance pale so that tuongeleshane na wewe hapa.
Mm. Mhm.
Tumpee hiyo chance. Na kama hatajiongelesha kama mtu anataka kusema ukweli, wacha aende ndani tupate mtoto.
Mm. Mm.
Ni watu wengi wanatumia hii chance kutumia watoto wenyewe vibaya.
Hata nimesema hivi leo ikuwe ukweli ni ukweli. Akikataa kusema mimi kwenda naenda, na sisemi kitu kingine, nataka tu alale ndani asikie uchungu, ndio aniletee mtoto mjukuu wangu.
Aende ndani ndio tutafute hiyo ofisi. Ni ukweli?
Ndio akitupatia hiyo ofisi tuongee na mkubwa wake, mtoto apatikane. Akikataa kupatikana, mi leo hii atanipea mtoto.
Atatupea mtoto.
Mm.
My people, mimi nimesema thank you. Let's give him a chance. Achifikirie only 5 minutes. When we come back, tunajua kitu kinaendelea. Kama asemi ukweli, tupatane next time. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.